Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni wa pekee. Asante kwa siku nyingine nzuri ya baraka na neema ambayo umetupatia hii leo tena. Wewe ni Mungu ujibuye na wewe ni Mungu utendaye, ni Mungu ambaye hushindwi na wala ni Mungu hujawahi kufeli. Tunasema asante kwa usiku wa baraka na usiku wa neema wa ajabu tena. Asante kwa neno lako ambalo tunakujifunza tena leo, Mungu wa rehema. Tunakushukuru na kukutukuza sana kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu yu tayari kutufunza na kutukumbusha. Ni katika jina la Yesu Kristo la hai. Baba, naomba na kukushukuru Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibuni sana kwenye huduma ya neno na maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunaendelea na somo letu ambalo tumeanza jana kwamba niombeje ili nipate ushindi katika maombi yangu. Tuliangalia pale vipengele kadhaa na naomba niende sasa ili tuendelee na kipengele kingine. Nikasema kuna kanuni za kufuata ili uweze kujibiwa maombi yako. Sasa kitu ambacho tutajifunza leo ni lazima ujue nini ni maana ya maombi. Naomba niongee na wewe leo kipengele hiki tu cha nini maana ya maombi ili upate kuelewa. Kwa nini tunafanya haya? Ni kwa sababu mwezi wa 5 nina kazi na wewe. Mwezi wa 5 tuna assignment mimi na wewe. Ndio maana ninakuandaa kwa ili eneo la maombi. Nini maana ya maombi? Maombi ni kumuhusisha Mungu. Maombi ni kumuhusisha Mungu. Maombi ni kulihusisha neno la Mungu katika hali unayopitia. Maana maombi ni kulihusisha neno la Mungu katika hali unayopitia. Kwa hiyo maombi ni kulihusisha neno la Mungu katika ile hali unayopitia. Lakini tunaweza tukasema pia neno la Mungu ni kumkumbusha Mungu. Maombi ni kumkumbusha Mungu neno lake kuhusu kile unachopitia. Maana ya pili, maana ya maombi ni kumkumbusha Mungu neno lake kuhusu kile unachopitia. Kwa hiyo kumbe maombi ni unamkumbusha Mungu, neno lake kuhusu kile unachopitia. Kwamba Mungu amesema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti utanikumbusha. Kwa hiyo maana yake ni kumkumbusha Mungu neno lake kuhusu hali unayopitia au kile unachopitia. Maana nyingine, nini maana ya maombi? Ni kumkumbusha Mungu kuhusu kile alichosema juu ya hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumkumbusha Mungu kuhusu kile alichosema juu ya hali yako. Isaya 43:26. Isaya 43 na ni mstari ni ule wa 26. Anasema hivi kwenye kitabu cha Isaya 43, Isaya 43:26, Isaya 43:26 anasema unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kumbe haimaanishi kwamba umeokoka ukae kimya. Tunapaswa tumkumbushe. Maombi ni kumkumbusha Mungu kuhusu kile alichosema juu ya hali yako. Amesema niambie, nikumbushe. Kwa maana yake tumwambie kila alichosema kuhusu afya yetu. Tumwambie kila alichosema kuhusu ndoa yetu, ndoa yako. Tumwambie kila alichosema juu ya uchumi wetu. So maombi, maana nyingine nakupa tu, maombi ni kumimina imani yako na matarajio yako kwa Bwana. Haleluya. Maombi ni kumimina imani yako na matarajio yako kwa Bwana. Unajua kumimina ni kujiachia, ni zaidi ya kuamini, ni zaidi ya kutarajia. Mungu aangalie unapitia nini. Mungu aangalie umedumu muda gani kwenye wokovu. Mungu anaangalia matarajio ya moyo wako, mwana wa Mungu. Mungu anaangalia matarajio yako, mwana wa Mungu. Kwenye mwezi wa 5 Tunaenda kumimina moyo wetu mbele za Mungu. Mwezi wa 5 tunaenda kumkumbusha Mungu kile alichokisema juu ya neno lake, juu ya hali tunayopitia. Tunaenda kumkumbusha Mungu neno lake kuhusu unachopitia. Ndio tunaenda kufanya mwezi wa 5. Bwana asifiwe sana. So Mungu anaangalia matarajio ya moyo wako. Unaombea ndoa yako, unatarajia nini? Unaombea uzao wako, unatarajia nini? Bila matarajio hakuna maombi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni kumweleza Mungu matarajio yako. Maombi ni kumweleza Mungu matarajio yako. Maombi ni kumweleza Mungu matarajio yako. Luka 11:24. Twende tujifunze taratibu sana. Tujifunze taratibu sana. Oh, Luka 11:24 anasema, Marko 11:24 anasema hivi. Anasema hivi: kwa sababu hiyo namwambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa kwenu. Yaani anamaanisha maombi ni kumweleza Mungu matarajio yako. Kwa hiyo lazima tuamini yale matarajio, tuyaamini tunayomweleza. Maombi ni kumweleza Mungu matarajio yako. Marko 11:23 anatutaka tuamini kile tunachoomba. Tunatakiwa mwezi wa 4 tumimine moyo wetu kwa Bwana, lakini tuamini kile tunachokiomba. Kinachonunua vitu katika ulimwengu wa roho ni matarajio. Kinachonunua au kinacholeta vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuleta kwenye ulimwengu wa mwili ni matarajio. Nini maana maombi? Maombi ni kuleta mapenzi ya Mungu katika hali yako, koma. Maombi ni kuleta mapenzi ya Mungu katika hali yako, sio kupeleka hali yako katika mapenzi ya Mungu. No, bali maombi ni kupeleka mapenzi, ni kuleta mapenzi ya Mungu katika hali yako. Kwa hiyo maombi tunaleta mapenzi ya Mungu katika hali zetu na sio kupeleka hali zetu katika maombi. Bwana asifiwe sana. Ni sawa sawa, huwezi uweki mboga katika mafuta, bali unaweka mafuta katika mboga. Unatia mafuta kwenye mboga, huwezi kutia mboga kwenye mafuta. Kwa hiyo pia vivyo vivyo hatuwezi kupeleka maombi yetu, hatuwezi kupeleka hali zetu kwenye mapenzi ya Mungu. Hapana, tunaleta mapenzi ya Mungu kwenye hali zetu. Yaani tunaleta mapenzi ya Mungu kwenye ugonjwa unaopitia, kwenye hali ya ndoa unayopitia. Huwezi kuipeleka ugonjwa wako kwenye mapenzi ya Mungu. Hapana, tunaleta mapenzi ya Mungu kwenye hali zetu. So mwezi wa 5 tutapeleka hali zetu kwenye mapenzi ya Mungu. Tutaleta mapenzi ya Mungu kwenye hali tunazopitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unalichukua neno unaliweka katika hali yako. Haleluya. Haleluya. Unalichukua neno unaliweka katika hali yako. Yaani unayaleta mapenzi ya Mungu kwenye hali unayopitia. Mapenzi ya Mungu hayatokuja kwenye changamoto unayopitia kwa sababu unanena kwa lugha. Ni through prayer. Prayer. Maombi. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu, mwana wa Mungu. Maombi ni ya muhimu na ni ya lazima, mwana ya Mungu. Hupaswi kukosa maombi. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana. Nikukumbushe, karibu sana kwenye kongamano letu la siku 31 tutakaloanza tarehe 2. Lakini mwanamke popote ulipo, na kukaribisha kwenye kitu ambacho siwezi nikipe jina gani, maombi ya ajabu, sijui ni kongamano, I don't know tusemeje, likatakalofanyika tarehe 2, tarehe 1 mwezi wa 5 kuanzia saa 8. Nipende kukuambia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii pia, lakini pia kupitia Wapo Radio kila siku saa 12 jioni Jumatatu. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu. Asante kuendelea kumpigania na kumtetea.
Asante kwa kufanyika baba kwake, asante kwa kufanyika master kwake, asante kwa kufanyika uponyaji kwake, kufanyika neema kwake, kufanyika nguvu kwake, kufanyika msaada kwake, kufanyika majibu kwake, kufanyika ngome kwake. Na kushukuru Mungu wangu na kutukuza baba yangu. Pokea sifa na utukufu maana waweza, pokea sifa na utukufu maana unatenda, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Natangaza mkono kwenye nguvu kawe juu yake, mkono ulio hodari kawe juu yake, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo Nazareti. Baba, asante kwa sababu unaweza. Baba, asante kwa sababu unatenda. Na kushukuru msikilizaji Bwana, bariki, ponye, mwinue, mlinde, mtunze katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru maana unaweza, ni katika jina lako takatifu. Amen.